Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18 TV. Siku kama nne zilizopita tulikuwa tunaongelea majina yenye mafanikio, kwa sababu watu wengi sana wanahitaji mafanikio kwenye kazi, biashara, familia, ndoa. Kwa hiyo tukaona tuongelee pia majina ambayo yanayoendana kwenye mafanikio. Tulichambua herufi, majina yanaanza na herufi R, lakini tukachambua majina yanayoanza na herufi F, lakini pia tukachambua majina yanayoanza na herufi V na K, kwa sababu R, F, V na K kwa bahati mbaya hatukuongelea V, lakini ni kundi moja. Kwa hiyo tukasema wakishirikiana na majina yanayoanza na herufi A, E, I, O na U, maana yake watakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ndoa, watakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye biashara, lakini pia watakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ushirika wao. Lakini pia leo tunaendelea na mwendelezo huo huo kuweza kuchambua na kutoa maarifa kidogo kwa kile Mwenyezi Mungu alichotuwezesha. Herufi zinazo majina yanaanza na herufi J na G. Leo tunaongelea herufi majina yanaanza na herufi J na G. Hawa ni watu ambao wana akili sana. Yaani wewe wakati unaanza kuongea yashajua nini unachomaanisha. Lakini watu wenye wivu sana wa maendeleo, maana yake wanapenda zaidi wawe na vitu vizuri zaidi kuliko wenzao. Kwa hiyo pia wana changamoto za maumivu ya moyo, lakini maumivu ya tumbo, lakini na miguu. Na kadri wanavyokuwa watu wazima, basi hivi ni vitu ambavyo vitakuwa vinawasumbua, lakini wanapenda sana vitu vya vizuri, anasa na starehe. Kwa hiyo tuna washauri washirikiane na majina ambayo yanayoanza na W L, W L, kwa sababu hawa W ni watu ambao wanafikiria sana lakini pia L ni watu pia wanaofikiria sana, lakini pia ni watu wanakuwa na changamoto za maumivu ya vichwa ambayo hayaishi, lakini pia ni watu wenye maumivu ya moyo wenye maumivu ya moyo, lakini pia ni watu wenye changamoto za maradhi ya tumbo, maumivu ya tumbo, aidha maradhi ya moyo, tumbo na vichwa. Lakini pia ni watu ambao wanapenda kusafiri, yani kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ni watu wenye movement hizo. Kwa hiyo hawa wakishirikiana haya majina J na G wakishirikiana na W na L watakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ndoa, watakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye biashara, lakini pia watakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ushirika. Kwa hiyo tunawashauri watu wenye herufi J na G washirikiane na W L ili waweze kupata mafanikio makubwa kwenye kizazi, kwenye biashara na kwenye ushirika. Maana yake pia ndoa zao zitakuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini tusisahau kwamba sehemu yoyote yenye mafanikio huwa kuna changamoto za hapa na pale zinazotokana pia na shetani, lakini wana uwezo wa kuziondoa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hawa ni muhimu sana. Kwa leo tuishie hapo, lakini tutaendelea na mwendelezo huu wa herufi zenye mafanikio hadi tuzimalize zote. Kwa leo tuishie hapo. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.